Niwakaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa katika episodi ya 260 hii hapa inazidi kusonga mbele zaidi. Ni kutoka The Red Lion, sauti za wafalme, Top in Africa. Hii hapa tena sasa ni sauti ya mfalme Msati mwana wa Singida, baba la baba, inazidi kurindima vyema kabisa kutoka jumba la kifalme. E bwana, kabla ya kuiachia vyema episodi ya 260, e bwana, huyu hapa wanamuita Maison Palso, ni mkali kutoka DR Congo, mwite DJ Junior Masizon. Mkali huyu anapatikana pande za pale wanaita Komanda, soko la ndizi, parking ya taxi ndiko anakopatikana. Mkali huyu ni muuzaji wa movie aina mbalimbali, nikiwa namaanisha single movie pamoja na series. Utapata movie za Kichina, Kizungu, Kituruki, Kihindi, bila kusahau movie za Kijapani. Mamovie aina zote mzababa zinapatikana pale zilizotafsiriwa na ma DJs wa ukweli kutoka ndani ya Tanzania. Lakini pia usisahau ya kwamba utajipatia zile power bank safi kabisa kwa ajili ya simu yako, lakini usisahau ya kwamba ni muuzaji wa simu za bei aina zote. Kuna bei ya chini mpaka bei ya juu kabisa. Kwa hiyo ni wewe tufika pale kwa ajili ya kwenda kujipatia huduma safi bila mashaka yoyote. Lakini pia ana huduma nyingine ya kuchajisha simu. Peleka simu yako pale ikajae, yani inajaa faster kwa 100%, maana anatumia fast charger za uhakika mzee baba. Lakini pia usisahau ya kwamba kwa mtaalamu ambaye wanamuita Palso, utajipatia huduma ya kushusha window, yani kuanzia window 7, window 8, window 10, 11, bila kusahau XP, zote anakushushia bila mashaka. Ananikaribisha katika episodi ya 261 hii hapa inazidi kusonga mbele kutoka jumba la kifalme The Red Lion. Hii hapa twende sambamba.
कौन है?
Nawakumbusha ya kwamba tuliishia hapa katika episodi ya 259, hii hapa sasa ni 260.
हाँ हाँ रॉकी, लेकिन मुझे ऐसा क्यों लगा अभी जो मैंने आवाज सुनी वो किसी और की थी।
Anasema mimi Rocky, kaambia ndio najua ni Rocky, lakini kuna sauti nilisikia mbona kama ni ya kike.
है ना अभी नींद में।
Anasema sauti kama mtu alikuwa usingizini akikurupuka lazima sauti ibadilike, si unajua?
के बाद तनु भाभी ने कमरे में सोने नहीं दिया ना।
Inaonekana shemeji yuko chumbani peke yake anakusubiri kulala kule.
मेरा रूम हुआ करता था,
Anasema yuko chumbani kule.
खराब होता था,
Ah, mi tumbo langu lilikuwa haliko poa, nikatoka nje nikasema nikapumzika kidogo. Hasa ndio nimekuja huku.
ठीक फील नहीं कर रहा था तो मैंने
Kwa hiyo nitakapojisikia poa nitarudi chumbani, hamna shida.
I hope तुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हो।
Na imani ya kwamba hauna tatizo lolote.
Problem कैसे नहीं है? बहुत
Tatizo litokee wapi sasa, labda kwa haraka haraka mfano?
आधी रात में हमारे कमरे में घुसेगा तो प्रॉब्लम कैसे ना होगी?
तू तो ऐसे बिहेव कर रहा है जैसे तू कोई लड़की हो,
Mbona unazungumza unaonekana kama vile mwanamke?
बात लड़की या लड़के की ना है। मैं तो अभी धम से अपने बिस्तर पर कूदने वाला था, फिर लड़का होता या लड़की, चोट तो बराबर की लगती ना, नाक मुंह तो टूट ही जाता।
लेकिन टूटा तो नहीं ना, बच गई मेरी जान। तू एक बात बता, तू मुझसे ऐसे पीठ दिखा के क्यों बात कर रहा है?
Hebu subiri kwanza. Unazungumzia kuhusu nani kwanza? Hebu nieleze nijue.
देख के बात कर। Rocky,
Rocky, mara ghafla taa zikawaka.
ये सोने पे और सुहागा,
Ha, anasema ni bora hata taa zimewaka, aondoke aende chumbani kwake huyu.
कुछ ही पता ना कहाँ चली गई,
Hata sijui hata ametokea wapi sasa, si uondoke.
लायक ही ना रही। अब क्या होवेगा?
Sasa nitafanyaje Mungu wangu hapa sasa?
Rocky,
Rocky, leo shughuli ipo leo.
Rocky,
Rocky,
अपना चेहरा क्यों ढका हुआ कपड़े से?
wewe unaficha sura yako na nguo?
वो सर जी हमारे को ना बहुत तेज जुकाम हो गया,
Oh, mimi na mafua bana, nisije nikakuambukiza hapa.
इसके पहले बीमारी थारे को भी लग जाए है।
Sasa kabla mambo hayajaribika, haya sasa sepa.
अरे तू पागल तो नहीं हो?
Sasa umechanganyikiwa ama? Kamwangalia vizuri. Shingoni ana love bite.
ओए Rocky,
Wewe Rocky,
तू पागल तो नहीं है?
hujachanganyikiwa kweli wewe?
तुझे क्या लगता है बार छींकने से मैं बीमार हो जाऊंगा?
Unafikiria nini? Ya kwamba baada ya kupiga chafya basi mimi nitashikwa na tatizo?
Relax.
Hebu tulia.
नहीं कर रहा था कि ये सब हो गया।
Unaongea kitu gani hicho?
साहब जी जब प्लीज जाओ।
Hebu naomba nenda tafadhali.
हो गए ना तो थारे घर वाले मारे पर चढ़ेंगे।
Hebu nenda mara moja. Yaani Faltu kinachomuumiza kichwa ni kuona ile love bite kwenye shingo yake.
अरे ऐसी थोड़ी यार तू।
Hebu nenda mara moja.
ओके अजीब लड़का है।
Huyu binti, huyu kijana ni wa ajabu eh. Mbona ananitimua sasa?
लगता है माट साहब और तनीषा जी के बीच सब कुछ ठीक हो रहा है,
Anasema inaonekana wazi Martha pamoja na Tanusha kila kitu kimekaa sawa.
तो खुश होना चाहिए ना।
Yeah, maana nimeona love bite shingoni kwake. Inaonekana watakuwa sasa wameshakuwa na furaha.
अच्छा बुच्ची, डरा ही दिया था, वहां पड़ा हुआ था। आज तो उसकी वजह से हमारा भांडा फूट जाता। Thanks to Mata Rani बचाने के लिए।
Aha. Sasa ukisikia shughuli iko huku mzee baba. Leo ndio ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana.
तनु बेटा, बहू के रूप में इस घर में तुम्हारी ये पहली होली है और होली का दहन भी, तो तुम और अयान साथ में पूजा करोगे।
Tanu mwanangu. Hasa anaambiwa kwamba mwanangu, kwa mara ya kwanza mkwe, hii ndio holi yako ya kwanza. Kwa hiyo inabidi wewe pamoja na Ayani mkae kwa ajili ya kuomba dua kwa pamoja, sawa?
हम ये त्योहार हमें सिखाता है कि बुराई कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, लेकिन जीत हमेशा अच्छाई की होती है।
तो इसलिए भाई लोग आज के खास दिन के लिए रॉकी लाए बिल्कुल अपने जैसा अलग और तड़कता भड़कता आइडिया।
Haya, mara ghafla kaja Roki.
हर साल
Roki anasema kwamba kila mmoja yuko na wazo lake, lakini kila mtu hayuko na mawazo yake.
करें
Mimi nimekuja na idea yangu tofauti kabisa kuliko za kwenu, sawa?
सब प्रैक्टिकल करते हैं। तो आज सब चिट्ठी पर अपने मन की बुराई, किसी के साथ दुश्मनी, मन का मैल, सबको इसमें भस्म कर देंगे। कैसा लगा मेरा idea?
Sasa Jomba anasema kwamba kila mmoja sasa hapa atakuwa na la kwake. Kama ulikuwa na adui na mtu, chuki na mtu, una nini na mtu, basi tunayamaliza wote, tunakwenda kusherehekea wote kwa pamoja. Au nyinyi mnasemaje?
की छुट बनाऊंगी और आग में डाल दूंगी ताकि वो भस्म हो जाए।
भाई रॉकी, तुम्हारा आइडिया तो बहुत बढ़िया है, ऐसा करने का तो मैं सोच भी नहीं सकता हूँ।
पर राखी भाई ने सोच, वो क्या है ना, मैं बचपन से ही बड़ा ज्ञानी टाइप का हूँ, बस कभी घमंड ना किया।
I say.
हो गया, हमारी बातें सुनते रहोगे कि एक गुजिया भी चखोगे?
अरे गुजिया तो मेरी फेवरेट है।
Sasa hebu jamani, mmeshamaliza au tuzungumzie mambo? Akaambia lakini mimi nimeleta gujia. Akaambia gujia. Najua unapenda gujia, lakini kumbuka leo ni siku gani? Vipi?
अच्छा जी, बात है तो फिर चक्कर बताइए कि स्वाद बिल्कुल वैसा है या नहीं।
Okay. Naona, hebu niambie kwanza, usichoka umechanganyikiwa wewe. Hebu niambie gujia unapenda upendi? Jomba akatest ile gujia. Lakini ladha alokula hapa
अरे वाह, सुबह सुबह पकौड़े।
हाँ जी, पकोड़े हमारे यहाँ के स्पेशल है। इसके अंदर ना आलू, पनीर, काजू, bread sir.
anakumbuka hiyo siku ambayo Faltu alimwandalia akaonja ile ladha, anaikumbuka mpaka leo.
और यार काजू बोल के मिर्ची खिला दी मुझे।
Sasa mbona hujaniambia kama umeweka pilipili ya kutosha kiasi hichi?
अरे बस बस, शांत हो जाओ माट साहब।
Bas bas, inatosha.
मिर्च ना, मिर्च वड़ा कहवे, हमारे राजस्थान का स्पेशल है, लोग दूर दूर
Ana mizi pilipili. Na wajua watu wa Rajasthan wanakula sana pilipili kwa muda mrefu, sikujua.
कहने का
Nisamee bana, sasa unatoka mjini wewe.
मिर्च लगाना भूल गए। ये लो,
ठीक है, मुझे टॉर्चर करने का नया तरीका।
Akaambia nini?
ये गुजिया है, इससे थारे पकोड़े का तीखापन एकदम गायब हो जाएगा।
Hii ni gujia. Jaribu hii hapa.
तुम रहने दो, नहीं रहा मुझे।
We, sitaki kula mimi. Achana na mimi. Masuala ya gujia umeshanilisha mapilipili yako kutosha, nataka niongeze na pilipili nyingine. Hebu kula. Akamlisha makusudi. Tena kwa lazima.
तो कैसा लगा माट साहब?
Hebu niambie Matsa ladha yake.
है It's very tasty.
Anasema iko poa. Hakika ladha iko poa sana. Sikuwa najua hiyo.
इसका भी कोई स्पेशल नाम है तुम्हारे यहाँ?
Anasema uliandaa special kwa ajili ya mtu eh? Anasema ni special kwa ajili ya mtu nani? Kula. Hivyo ndivyo jinsi Ayana anakumbuka jinsi ilivyokuwa siku hiyo.
तो कैसी लगी गुजिया?
Hebu niambie gujia unaonaje?
मन करता है तेरे ना हाथ चूम लूं मैं।
Wewe.
You are right भाई, एक पप्पी देना तो बनता है।
Uko sahihi kaka?
We!
मारे से दूर रहना, देखो कतई पसंद ना है।
Nimeshakwambia kaa mbali masapu.
अरे रॉकी, इसमें शर्म की क्या बात है?
Wewe Rocky una aibu ya nini?
बजरंग बली का भक्त चढ़ेगा, पास मत आना, दूर, मारे पास मत आना।
Wewe nimeshakwambia wewe. Wewe subiri, kaa mbali na mimi. Hebu kaa mbali na mimi usinisogelee. Basi imekuwa ni vituko vituko mwanzo mwisho mzee baba. Mara ghafla kurudi nyuma akampamia mama, simu ikadondoka chini. Rocky alivyochukua ile simu akaitazama pale faster faster. Kumbuka hii ni episode ya 260. Tuende katika episode 261 tujue nini kitakachofuata. Kaona nini kwenye simu?
ये कि वही वैशाली या कोई और अगर